Na jana kama ulifuatilia kwenye posti zetu za mtandao wa Instagram ya EAST Africa TV, tuliposti clip ya huyu dada anaitwa Tumaini Mfumu, tulikutana naye pale pande za Shekilango akiwa anatembea alafu anawakakataa kama hivyo. Ukawa unajiuliza huyu ni mtu wa Christmas au anatembea na generator au imekuwaje? Tumempata leo na tunafanya naye mazungumzo kama ifuatavyo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ah, mimi mzima kabisa.
Acha bwana. Posti yako watu wengi wamekuwa wanauliza sana, idea hii kwanza ni ya wapi na imekuwaje? Mbona kama ghafla hivi unatembea hivyo unawaka taa alafu njiani kwa hali ya kawaida mtu anaweza akakushangaa kukutana naye.
Ah, ninamshukuru Mungu, ni mafunuo, ni moja ya mafunuo. Nikiwa kama mtumishi wa Mungu, ni mafunuo amenifunulia, nikaamua kutengeneza kitu ambacho hata mzungu, mchina, wote wakikutana mimi wanashangaa cha tofauti. Huu ni umeme, ni ubunifu nimefanya. Ya ambapo na soketi, circuit breaker, engine, switch. Ila nitaonyesha switch tu.
Ndio.
Switch iko hapa. Unaruhusiwa kuzima hapa.
Hapo umezima hapo.
Hata wewe unaweza kubonyeza hapa. Shika hapo, bonyeze uzime. Hapa hapa. Aya, rudishie.
Hapo imewaka.
Ehe.
Alafu bwana.
Ngoja nirudishie tayari. Sasa uruhusiwi kujua engine na transformer vinakaa wapi? Yeah, so si huwa sisemi.
Kwa nini sosi huwa usemi sijui engine sijui transformer inakaa wapi? Kwa nini hutaki kusema?
Ah, hiyo siri ya kampuni. Kampuni mimi mwenyewe. Yeah, iko siku nitasema.
Kumbe kwa ujuzi wako unaweza kusaidiana tena TANESCO, labda masuala ya umeme yakawa yanapatikana kwa njia nyingine tofauti ambavyo tumezoea zile kwa kutumia maji na nini, kwa sababu ushatumia ubunifu wako kutembea na umeme hapo, si ndio?
Yeah, naweza nikafanya vitu vingi tu. Hata watu kuna baadhi ambao walikuwa labda hana taa ndani, wenye nyumba za giza pia nawasaidia. Nina uwezo wa kufanya hivyo. Sikusomea hayo mambo, ila namshukuru Mungu tu nina huo ujuzi amenipa. Yeah, ni Mungu tu kanijalie. Kwa hiyo naweza nikatengeneza vitu kama hivyo, lakini pia na plani ya kutengeneza taa zingine kama hizi. Ila hazitang'aa sana kama hii, maana unajua baba anatakiwa baki kwa baba tu.
Kwa hivyo unavyotembea kama jana tulivyokutana wewe usiku, unaweza kutembea kwa umbali gani ambapo unatembea taa zinawaka bila kuzima, ni moja kwa moja?
Ah, hii haizimi, inakaa hivi hivi muda mrefu. Labda inaweza ikataka kufifia kidogo, naongeza luku tu. Huwa naweka luku.
Unaweka na luku pia?
Yeah, naweka luku.
Kwa siku kama luku ya shilingi ngapi hivyo, kwa baada ya siku ngapi unaweka luku? Kila baada ya muda gani?
Ah, kwanza hizo yenyewe unavyoiona hivi mpaka ikakamilika, switch, socket, engine, kila kitu, kila kitu mpaka unavyoona connection zote, nimetumia kama shilingi 500,000 kutengeneza tu. Yeah, luku huwa inakaa muda mrefu sana.
Rudi hapo, kuna mtu anaweza kaja kusikia aona kama masiara. Umetumia shilingi ngapi?
Nimetumia kama shilingi 500,000. Ukijumlisha kutengeneza switch, engine, transformer, socket, circuit breaker, kila kitu vyote vile jumla ni kama 500,000.
Kwa hapo ulipo unatembea transformer.
Na transformer, yani vyote vinavyosababisha umeme wake ninavyo hapa. Soketi, vya kuchomeka, kila kitu kipo hapa.
Vyote vinakaa kwenye mwili wako, ndani ya mwili au nje ya mwili? Usema baba ukitoa hiyo nguo tunaona vyote au ni vipi?
Sasa hii nguo kutoka haiwezi. Ninavyo hapa hapa.
Sio kama ni mzigo labda kwako.
Vingine vizito kidogo, sababu inahitaji moyo. Ukiwa unafanya kitu unahitaji uwe na moyo. Ya, vingine vizito kidogo lakini nishazoea sasa. Ya, nakaribia kama miezi 6 sasa natembea usiku na mchana na hii taa.
Labda hakuna athari zozote ambazo umezipata kutembea na taa za umeme kama hivyo njiani unatembea nazo, labda masuala ya afya kukupa labda athari yoyote, imekupiga shoti labda tuseme?
Mwanzo wakati naanza kuitengeneza, mwanzo kabisa wakati naanza nilikuwa naunga hizi nyaya positive na negative kwa kutumia vidole vyangu mwenyewe, nafunga kamba waya positive negative. Siku moja nikawa nasinzia kwenye gari, nikawa nimezima, nikitaka kutulia sehemu nazima kwanza, nikawa nimezima switch nikatulia. Nilivyoondoka pale nimefika mwisho wa gari nikashuka. Sasa nikawasha. Naona taa haiwaki. Kumbe zimegusana positive na negative. Kwa hiyo zimegusana zile positive na negative. Baada ya muda mfupi nikahisi kama kuna harufu fulani, naijua harufu yake, dalili za moshi. Kwa hiyo watu wakaniambia moshi unatoka huko kichwani, ndo nikaingia saluni pasta, nikaomba, nikazima kwanza. Alafu nikaomba wakanimwagia kidogo maji. Ya, kwa hiyo vilivyoungua ni vile vilasta, nilikuwa nimesuka rasta tu, vilasta tu kidogo. Lakini baada hapo baba yangu akanishauri, baba yangu mzazi Akanishauri nipeleke kwa fundi nikachomelee sasa haya maono yangu ili yawe makubwa zaidi. Nikaenda kwa fundi ndio akanichomelea na kunikazia zaidi. Kwa mpaka sasa haina shida, iko fit kabisa, ni haina tatizo kabisa. Ila faida inayoniletea ni inapendwa sana na wale wanaonialika kwenda kuimba, maana mimi ni mwimbaji. Yeah. YouTube ukiandika Tumaini Rais Mtarajiwa unakuta nyimbo, na kabla ya nyimbo utakuta namba za simu. Kwa hiyo watu wengi wananiita, wachungaji wananiita kuimba, na wengi wananiambia uje na ile taa yako.
Umeolewa na una watoto wangapi kama umeolewa?
Kwa sasa hivi niko peke yangu, lakini nimewahi kuolewa, ila aliyekuwa na mimi anaishi na mimi alinifanyia manyanyaso na mambo mazito sana makubwa sana ya kikatili, ambao mengine hata kuyasema hayasemekaniki, ya mazito sana.
Watu wanaona kama unatafuta kiki hivi kutembea kwa staili hii, kutoka labda nyumbani unapanda nalo gari, unapita nalo mitaani, wanaona kama unatafuta kiki kutembea hivi labda.
Labda niseme kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake na kufikiria vile anavyofikiria, ila kabla sijajibu hilo swala, naomba nitafasiri neno kutafuta kiki. Watu wengi wamelitengeneza neno kiki kama kadhambi fulani, yani anatafuta kiki, yani uonekane unafanya kitu kabaya, ka kitu fulani. Lakini mimi niseme mtu anayetafuta kiki hakosei, sababu anatafuta kujulikana, si ndio? Lakini utumie njia nzuri, usitumie njia mbaya.
Wewe sasa.
Bado sijajibu hapo. Unaona? Kwa mtu anatafuta kiki, anatafuta ajulikane. Kwa mfano kama ni mhubiri anatafuta kiki ili watu wamjue, wakishamjua aweze kupitisha ule ujumbe wake, asaidie watu mpaka mbali. Lakini mimi sijatamka eti natafuta kiki, mimi nahubiri neno la Mungu.